Habari zenu, amjambo na wasalimu tena, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa video hii ya leo kujiunga na mimi tena katika alasiri ya leo. Sasa kuna mambo ambayo nataka nizungumze. Kama una tumbo imefura lakini ya kiuchawi, una tumbo imefura lakini kiuchawi, unaweza kuitisha msaada kwangu, naweza nikakusaidia. Kuna wale pia wamama ambao mnabeba mimba ya zaidi ya miezi 9, na wakati inaenda inaenda miezi 9, 10, 11, unapata ma complication na imeshindikana hospitali, basi pia unaweza kusaidika. Unaweza kusaidika hapa, kuna huduma na kuna product ambazo naweza nikatengeneza na ukasaidika. Nanielewa? Wale ambao munabeba mimba pia katika viwango vile vile, lakini haionekani, madaktari wakiangalia hawaioni, lakini unasikia mtoto anacheza. Hiyo ni mambo ya kipepo, ni mambo ya kimashetani na kiuchawi. Unaweza kunipigia simu ukaongea, ama ukatuma voice message, ama ukatuma chat kwa WhatsApp. Pia nitaangalia, alafu nitaweza kuwasaidia. Wale watu ambao mna matatizo za nyota, unahisi kama nyota yako inatumiwa na mtu mwingine, ama utukufu wako unamulika katika nyumba ya mtu mwingine ama biashara za mtu mwingine, wewe unarudi chini kila wakati, nyota yako unahisi inatumika, basi neema ya Mungu iliyo juu yangu naweza kusaidia kurudisha nyota juu ya maisha yako, na pia hata kuisafisha iweze kung'aa. Mungu atakusaidia. Unanielewa wapendwa? Iwapo wewe unaona kama mambo yako hayaendi, wewe kila wakati mwaka ndio huo umeisha, tumeanza sasa mwaka mwingine umeanza kukimbia tena, na unaona kama mambo hayaendi, kuna huduma ambazo ni za kipekee ninafanya katika maisha ya mtu, alafu mambo yake yanaanza kwenda. Wewe ambao unaona mambo yako hayaendi, kuna huduma zenye nafanya za kipekee. Zingine zinahusisha sala, maombi na practical things, vitu vya kuonekana, na mambo yako yataanza kwenda tu. Mama moja alikuwa amerogwa sana, miguu imefura, hata alikuja kwa ofisi yangu ya Bumala, ya Kenya Bumala, na waliomba. Aliniambia ameombewa sana, lakini haone matatizo, haoni kukiwa na mabadiliko. Ametoa dhabihu kulingana vile walifundishwa kwao, sacrifice ile ametoa, lakini hajaona mabadiliko. Juzi alipokuwa kwangu, kuna huduma nilimfanyia nikampa product. Wiki iliyopita sikupata nafasi, hata alikuja kanisani ile ya branch ya Bumala, ile huduma niko nayo Bumala, alikuja kanisani na sikuwa na nafasi ya kuwapatia watu hata kutoa ushuhuda. Aliningoja kwa ofisi na kunisimulia vile ni mwepesi na vile, na kweli nikaona, hata nilikuwa nafikiria ni mwingine, kwa sababu huyu mwenye niliona juzi aliingia kwa ofisi haraka haraka na kutembea, hata akanifunulia miguu, ananiambia unaona, iliisha ile mambo ulinifanyia hapa. Namshukuru Mungu sana. Basi mambo kama yale yananipa moyo na bidii ya kuweza kusaidia watu all over. Kuna mchungaji mmoja ambaye ako upande wa Eldoret. Huyu mtu wa Mungu ametaabika pakubwa, na amekuwa akinifikia kwa kuniongelesha vile anaangalia video zangu na moyo wake unamwambia huyu atakusaidia. Sasa yule mchungaji sijamfikia bado, na gharama ambayo nilimpatia pia ni ya juu, hawezi kufikia, hajafikia, lakini alijikaza akanunua product ndogo ya mafuta ndogo ya kurejesha. Basi leo ameongea maneno mazito katika masikioni mwangu mpaka nimeshikwa na mzigo kwa ajili yake. Yale maneno ambayo anasema, yani Mabadiliko madogo ameyaona, ameshukuru kiasi ya juu sana. Ameshukuru kiasi ya juu na ameongea mambo mazito ambayo imenipa burden ya kujua na kuangalia vile nitaweza hata kumfikia ili niweze kumsaidia. Wachungaji niko nao wengi katika laini wanaoomba msaada. Maskofu pia wako, maprofeti, manabii wako. Wale ambao sijapata ni wale wanajiita mitume. Sijapata, hawa ni mmoja moja tu sijapata, lakini manabii, prophetess na prophets, wale wako na title za bishop, maskofu, na wale ambao wanaitwa wachungaji wako, waimbaji wa nyimbo za music wako wengi. Mkiwa na matatizo haya, msiangalie kwamba oh, huyu jamaa sijui nini. Hii mambo nafundisha hapa inasaidia watu wengi. Hebu tuondoe, tunyenyekee na tuone Mungu akitusaidia. Mimi ni mtu ambao watu wanaona mmoja moja. Siwezi, si mtu ambao watu hawawezi ona, ni mtu ambaye watu wanakutana mimi, watu wananiona kwa ofisi, watu wananiona hata katika ibada zangu, watu wananiona. Kwa hivyo nawaombeni msiumie mali mlipo, msiumie. Huduma nyingi ambazo za kifedha, huduma za kifedha, yani unakaa pesa haingii katika maisha yako, na ikiingia inamea mabao haraka. Hiyo matatizo kuna vile ninaweza nikakusaidia na nitakusaidia. Pia kuna hii ya mwana biashara lakini wateja hakuna, una manyumba lakini hakuna wapangaji, hiyo nitakusaidia. Na pia una wapangaji lakini wana matatizo hawalipi, hiyo pia kuna mbinu yake, nitakusaidia. Nitakuonyesha vile wana divert hiyo pesa na vile unaweza kurudisha wapangaji wakakulipa, kwa sababu kosa si la wapangaji, kosa ni adui wako wewe mwenye nyumba. Adui ni wako. Una biashara na haiendi, si kwamba mahali pa biashara ni pabaya. Inawezekana mahali palirogwa, lakini pia pakitengenezwa ni wewe pia utengenezwe. Unanielewa? Alafu kuna mambo ya waume kukimbia wake ama wake kukimbia waume. Hiyo pia naweza nikawafanyia nione vile. Na muwe tayari kwa huduma hizi. Mnaponililia hizi shida, nikisema vile tutafanya huduma, wacheni kuruka, kwa sababu mimi namaanisha kama hapa Nairobi kuna wapendwa wengi ambao bado wananisubiri. Na wapendwa Nairobi, kama kuna yule ambaye anaona nimemkosea kwa kutomfikia, wewe nisamee. Nitakapofika kwako na kufanya huduma yako utacheka, utakuwa na amani na hata utajuta kwa nini ulinirushia maneno mazito mabaya mabaya. Hakuna haja ya kunirushia maneno mazito na kunitajia hela ambao umenipatia, kwa sababu mimi hiyo hela ambao umenipatia sijachukua bure. Kuna kazi ambayo tayari imeshafanya. Okay? Kuna kazi tayari nimeshafanya. Nani mwenzangu?
Eh, ni mimi
Ni nani?
Lilia.
Lilian. Lilian, sasa niko kwa live video. Naomba unipigie baada ya dakika kama 5. Haya, sasa Lilian alikuwa anapiga, lakini nafikiri nimemweleza niko kwa video. Hata wale mko kwa video mnaona. So, si rahisi mtu kupiga simu na nisichukue, hata kama niko kwa video. Ukiona unapiga simu alafu sichukui, na kuanga siko karibu nayo, kwa sababu mimi ndio huwa nawaambia pigeni masimu, alafu wewe nawaambia tuma message. Ukipiga simu nipate, andika voice message utume, itakuwa rahisi kutatua mambo yenu. Wale ambao mnangoja mpaka vile utakaponiongelesha, hiyo nilisema kama unataka kutuma pesa ama kunitumia hela na unapata kwamba sishiki simu, hiyo usitume. Ngoja mpaka utakapohakikisha kwamba ni mimi ndio utatuma pesa. Sawa. Lakini wale ambao tayari mna namba zangu, mmeshawahi kunitumia, mmenitumia, basi mnaweza kutuma tena.
It's 15 hours.
Wale ambao mnangoja kutuma hela. Matatizo yote yenye mko nayo, najua mwanadamu sisi tumepungukiwa. Uwezo ambao Mungu anatupa ndio uwezo utakaotusaidia. Wacha Mungu wa uzima wape neema na wape kibali, tuweze kusaidiana na tuone kile Mungu atafanya katika maisha yenu. Kwa wale wapendwa mlio upande wa Tanzania, kuna vitu ambavyo nimerelease. Kuna chart catalog ambazo zina price, bei ya bidhaa nimerelease kwenu kwa pesa za kwenu, na hiyo bei nimewachilia kwenu ni kwa ajili ya semina inayokuja. Nimeweka tayari nusu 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 ya kila kitu. Hivyo ndio desturi yangu nikienda semina, nawekanga nusu. Alafu kuna bidhaa vingi sana ambavyo bado mtatumiwa information, havijakuja, mtatumiwa information. Sasa na Watanzania, mjue ya kwamba majira imewadia kwa ajili yenu. Majira imewadia kwa ajili yenu, na sasa ni nafasi yenu. Uganda nimekuwa mwaka uliopita, Nigeria nimekuwa mara kadhaa, tumefanya semina kadhaa. Nairobi Kenya nimekuwa na tumefanya, lakini East Africa hapa Tanzania sijakuja. Ni mara yangu ya kwanza kuja kwenu Tanzania na huduma hii. Kwa hivyo naomba mjitahidi, nafasi yenu imefika. Mimi kwenda mahali huwa inachukua muda ndio niweze kwenda, lakini inategemea vile mnapokea huduma ndio itasababisha kuja kwangu haraka tena, na wakati nakuja hivi vile mtaweza kufanikiwa na kufanikisha maisha yenu. Wacha Mungu wa uzima aliyeanzisha kazi njema katika maisha yenu, nawaambia atakuwa mwaminifu kuikamilisha. Wale waliokalia nyota zenu, wale walioiba baraka zenu, wale waliodunisha maisha yenu. Mumekuwa na manabii, najua mmetabiriwa na mumeambiwa mambo mengi, lakini mimi Tayo pia naja na naamini kwamba ile neema kidogo Mungu ameweka juu yangu itapata mtu wa kusaidia, itapata tatizo la kutatua, itapata jibu la kujibu, swali la kujibu. Kuna mtu ambaye nitajibu. Kwa hivyo nafurahi vile mnajitahidi na maombi yenu na maongeo yenu. Nawaombea kwamba namba hii naiona hapa, hii namba chikazeni, mwezi wa pili hauko mbali. Watu ni wengi na mimi nataka kurudisha tena namba za Watanzania wengi ambao hawajawekwa katika mtandao na wangetaka kuwekwa katika mtandao. Nitatumia coordinator, nitatumia ule mtu wa Mungu, huyo coordinator nitamtumia ili kwamba tena kama ikiwezekana aweze kuangalia ni wale ambao hawajawekwa awaweke. Wakiuliza ni nini nimepata, nimeongezwa, wafafanulieni, hawajajua. Kuna wengi walionitaka, wanataka niwafikie, lakini hawako kwa hiyo group, na wengi hawajafikia hiyo group. Na wale watu mko Nairobi, naomba Mungu awasaidie, mvumilie, kwa sababu saa hizi niko Mombasa, lakini napita hapo kesho na nitakuja niwaone, kwa sababu ninajiandaa kwenda Ghana. So nitakutana watu wa Nairobi alafu niende Ghana. Sawa? Nitakuwa hapo Nairobi, ndio napandianga ndege yangu. Kwa hivyo nitakuwa hapo niwaone, alafu nikimaliza na nyinyi nipande ndege niende Ghana, Nairobi. Sasa nitawaambia ni lini. Hiyo haitakuwa na shida kwa sababu sitakuwa napita, nitakuwa nakuja hapo. Mungu awabariki na Mungu awape neema zaidi. Tukutane kwa video ijayo. Abarikiwe. Hizi matatizo zote na zile ambazo zimefichika ambao hazijaweza kutatuliwa, endeleeni kuniongelesha nione vile nitawasaidia. Asante wa Kenya, asante Tanzania, Uganda, asante na mataifa mengine wote mnaofuata channel hii.
Naona kama ni mataifa inaelekea 60 na mnasikiza, watu wanasikiza kutoka kwa hiyo mataifa. Mungu awabariki.